CMT pamoja na wakurugenzi katika kuhakikisha miradi inayobainishwa, lakini hata guidance kwenye ngazi za vijiji na WDC, tunaibua miradi ambayo itawasaidia wananchi. Na tunapozungumzia strengthening secretariat za mikoa, makatibu tawala tusaidieni kufika kwenye hizo halmashauri. Toeni semina, jengeni uwezo CMT ziweze kufanya majukumu yao. Lakini tunaamini katika CMT kwa sababu ndio think tank ya halmashauri. Tutaendelea kuangalia namna bora ya kujenga uwezo kwenye halmashauri zetu, ikiwa ni pamoja na capacity building ya CMTs, ili ziendelee kuwa think tank ya halmashauri zetu. Ili miradi mingi ambayo inaenda ya serikali ya awamu ya sita mingi, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, kwa nusu mwaka wa fedha, ile fedha ambayo tulitakiwa tuwe tumeshaipeleka tumeshaenda over. Makofi kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo flow hii ya fedha lazima iendane na uaminifu wa hali ya juu na umakini katika kuisimamia. Ndio maana tunafanya mapitio ya maditizi, maafisa ugavi, ili tujiridhishe kwamba mtiririko huu mkubwa wa fedha uko chini. Wakurugenzi, mna timu ya CMT ambayo itashirikiana na ninyi katika kuhakikisha kila senti ambayo inaenda kwenye kijiji au mtaa inasimamiwa ipasavyo. Lakini wakurugenzi, ninazo halmashauri 19 leo asubuhi. Posho ya madaraka ya watendaji wa kata sio kwa hisani, ni maelekezo ya serikali, lazima iende. Katibu mkuu, nataka maelezo ya hao wakurugenzi halmashauri 19. Kwa nini miezi wamelimbikiza hii hela? Watendaji wa kata kila siku anatoka kwenye kata kwenda kwa mkurugenzi kuomba. Yaani badala ya kufanya shughuli za utendaji wa kata anafuatilia posho ya madaraka. Hii ikome. Na hizi halmashauri 19 nipate maelezo kwa nini yani wamefanya hisani na wakati ni maelekezo ya serikali. Kwenye ngazi ya kata, watendaji wa kata ni watu muhimu sana. Ndiye mkurugenzi kwenye ngazi ya kata, ndiye anakusaidia wewe mkurugenzi katika kusimamia maendeleo ambayo umesubdivide kwenye halmashauri yako. Kwa lazima mtambue umuhimu wao na hako kadogo ambako Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amewawezesha, lazima mkasimamie kaende. Kwa hiyo wakurugenzi 19 na halmashauri zenu, mimi nataka kujua kwa nini kuna wengine toka Disemba mpaka sasa hivi kila siku ya Mungu anaenda kufuatilia. Wakati mwingine unamjibu vibaya. Yule ni mtumishi wako, mpe morali, mpe mwongozo ili aweze kusimamia maendeleo kwenye kata. Kwa sababu maendeleo yoyote hayafanyiki kwenye, kuna ardhi inaitwa mkoa, haipo. Kuna ardhi inaitwa wilaya, zote ziko kwenye vitongoji, ndiko kwenye kata, ndiko kwenye vijiji. Hao watendaji lazima tuwathamini na tuwape miongozo sahihi. Makatibu tawala, simamieni hili. Tumekuwa na upungufu sugu wa matundu ya vyoo hasa shule za msingi. Wakurugenzi na makatibu tawala, sio mpaka maelekezo yatoke juu, tujiongeze. Mheshimiwa Rais wetu ametuwezesha miundombinu mizuri ya madarasa, watoto wanasoma vizuri, mpaka rais aje aseme na matundu ya vyoo, na wakati tupo sasa kwenye bajeti ya 2022/21, wakurugenzi, hiki kiwe kipaumbele, mweke mikakati. Mnakusanya fedha nyingi kwenye mapato ya ndani, fanyeni kiwe kipaumbele. Tusubiri mpaka social media ziende kwenye shule fulani wapige picha mpaka waziri au katibu mkuu aone au naibu katibu mkuu au naibu waziri, tutume kwako ndo ukimbie kule. Hayo mambo ya kizamani. Kwa nawaomba sana kwenye swala la upungufu wa matundu ya vyoo, takwimu zinaonyesha kwenye shule za msingi nchi nzima shortage ni 295,072. Upande wa sekondari upungufu ni 44,603. Sasa na wewe nenda kwenye halmashauri yako kwenye hizi takwimu, ukitaka watakusaidia. Katibu mkuu wasaidie wajue kila halmashauri Shortage ni kiasi gani, na tuone kwenye mikakati ya bajeti inayokuja hiki ni kipaumbele. Swala la kushughulika na kero za wananchi. Mazoea ya kwamba mwananchi akiwa na shida aende kwenye wilaya, shida ikionekana ni kubwa aende kwenye mkoa. Hebu tujitahidi kuwa innovative. It should be the other way. Mimi kuna wakurugenzi nawajua, mimi hiki ni kipindi changu cha pili bungeni. Mkurugenzi anaanza yani 2016 mpaka tunaenda uchaguzi hajawahi kufanya ziara kwenye kata hata moja. Huyo ni mkurugenzi wa namna gani? Sitegemei kama kuna wakurugenzi wa aina hiyo humu. Nendeni kwenye kata, simamieni maendeleo. Shirikianeni na waheshimiwa madiwani kufanya mikutano. Yale ambayo tumeeleza hapa ni aggregate. Lakini ngazi ya halmashauri wewe unaweza uka break down kila kata, kila kijiji, fedha hizi ambazo nimezitaja. Kijiji X kimepata ngapi, kijiji Y kimepata ngapi. Fanya mkutano, diwani atafurahi ukiambatana naye na wataalamu kafanya mkutano kwenye hilo eneo. Katibu mkuu, nataka kuona trend ya utaratibu huu tukimonita na kujiridhisha, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo yanaenda kule kwenye miradi lakini hamna wasemaji. Lakini wakurugenzi mna role hiyo. Baraza la madiwani, mkurugenzi ndiye katibu, Mheshimiwa diwani mwenyekiti wa halmashauri ndiye mwenyekiti. Madiwani watafurahi sana kuona wakurugenzi mko proactive katika kwenda kusimamia maendeleo. Tunawaelezea wananchi tumeleta nini, na kama ile system ya bottom up niliyoisema ya vijiji kukaa vipaumbele vyao, WDC, lakini afisa mipango kwenye halmashauri unaratibu vizuri. Mkienda kwenye kutoa mrejesho mtakuwa mnajua mliomba hiki, tumepata, tumeleta, lakini tumewasikiliza, bajeti inayokuja mngependa tufanyeje? Badala huko kwenye halmashauri unapiga simu hivi huko yani inabidi tubadilike.